Kutuibia, aache kutuibia nyege na pesa zetu ambazo tunazipata kwa shida. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha, tukisonga mbele kama kawaida, mwanamke mmoja ambaye alikuwa kinyonga na Samiri chini ya maji aamua kutambulisha mpenzi wake mpya, lakini baada ya hapo naye pia ajiletea broki broki ndani ya nyumba na kudai kwamba yeye ndo mwanaume ndani ya nyumba na mwanaume hana chochote, kazi yake ni tarimbo. Naomba tuwakaribishe nao pia tuwasikilize, kwa sababu maji mavi hufata choo. Samiri pia kinyongi na mpenzi wake pia ameamua kuoa kinyongi mwenzake. Kwa hiyo mambo ni mengi. Dunia hii ina mambo hii.
This is my husband, but I'm the husband in the pocket. He's the husband in the munjurus. Yeah.
Eh.
Unaongea vibaya.
Kai, unaongea vibaya aje baby tena?
Unaongea vibaya.
Na naambia watu wangu, unataka niwadanganye? Haya, he's the husband all the way.
Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yani awazidishie mlipotoa, muendelee kufanikiwa mpaka mshangae. Tapuru guys, tap tap the screen. Ala. Abujubuju. Leo ni kumoto. Asante Mungu kwa uzima. Hi sweetheart, sweetheart Shemse. Mungu akubariki jamani. Akuzidishie ulipotoa. Nyota waka. Kila kitu waka. Bostani waka jamani. Majirani wa wake. Asante sana majirani kila kuja hapa Zaituni umeandika sana. Ngoja nikupumzishe kidogo. Umeona nimekupumzisha Zaituni. Una kiherehere sana kama nani ya chief. Zaituni, God above, karibu sana. Zaituni wewe. Zaituni. Kwanza unaitwa Zaituni. Mtu gani unaitwa Zaituni wewe? Unajua Zaituni ni mti? Utakuwa na nyege wewe. Nilitokea hapa. Majirani wale mtani wala. Thank you so much. Thank you for the gift. Haya, Mungu awazidishie mlipotoa, awape kila la kheri, awape hitaji la moyo wenu. Kikubwa zaidi na washukuru zaidi kwa kunisupport siku zote yani. Naomba nianzie hapa sasa. Kazi yenu ni kutapuru guys. Na mjue tuna restriction kama mnakumbuka. We have restriction on this account. 3 restriction for yesterday. Nimeongea kizungu. Okay. Yeah, mambo ni mengi. Nina 3 restriction. Kizungu nayo inatoka wapi sasa hizi? Mimi kizungu nimesoma wapi? Mtakoma. Ngoja. Kizungu waka haya. Habari zenu, habari zenu majirani popote mlipo duniani. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Karibuni sana wageni mlioingia sasa hivi, tunawakaribisha sana, tunasema Mungu awabariki sana. Majirani, mambo ni mengi, masaa ndo machache kama mnavyojua. Sio nianze na hii hapa. Majirani, kama mnavyojua, mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwa majina naitwa Jenerali Otisi Babalao, kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu. Ukipendwa zaidi nite Mr. Smile, ikikupendeza zaidi nite kijana mtanashati, kijana mambo kama hayo. Mambo ni mengi yani kama unavyoniona. Majirani, kuna mambo yanaendelea chini ya maji ambayo nataka kuwafikishia. Ghafla bin vu, yasemekana kwamba kijana aitwaye Samiri alipotoka gerezani au alipotoka kituo cha polisi kuwekwa ndani na kuhojiwa kwa muda wa masaa 24, yasemekana kwamba hivi karibuni ana safari ya kurudi Kenya kwa sababu Wakenya wenyewe ndio walimharibia kazi ya Amerika na hivi anaendelea kuteseka. Anachokisubiri kwa sasa ni yeye Majirani, ni yeye kucelebrate birthday ya mtoto wake ambaye hamsaidii chochote, aende arudi zake huko Kenya akakae miezi 6 apumzishe akili, kwa sababu wa Kenya eti wana roho mbaya sana, walimkosesha amani. Mimi naye ni nani majirani? Nikakimbia haraka haraka nikamwambia Samiri, funga mdomo wako, wewe ni nani unazungumza vitu kama hivyo? Ulikuja ukatukana wanawake hapa, ukawaibisha wengine, ukaambatanisha na vinembe vyao. At least vinembe vyao vilikuwa vina vitamini D na vitamini C. Wewe ulijua unapata sifa, kumbe unajiharibia. Tuambie ukweli wa kile kinachoendelea. Samiri naye hakuchelewa, aliongea maneno yafuatayo akimjibu Chupi Kitenge. Wototo, naomba uweze kumkaribisha dada Samiri au Samiri kutoka jela gerezani, atueleze ni kitu gani kilichomkuta, atueleze ni utata gani ambao unaendelea duniani. Thank you so much. Samiri, jisikie uko nyumbani, chukua mic.
I've never felt better. Wacha nikwambie. Mimi am as sober as you can get it. Wacha nikwambie. Kwa maisha yangu mimi, the only thing that has ever mattered is my family and the work.
Subutu.
Leo watu wa TikTok walikuja hapa wakaleta mambo mengi wakaniharibia kazi. Nikapoteza kazi, si ndivyo? Kwa penye nilipoteza kazi sasa I don't have anything else to do.
What?
Mimi kazi yangu sasa ni my family.
Which family?
Niko focused with my family. Nafanya kazi, kazi yangu ni watoto wangu. My daughter mmeona nimempost hapo, ameturn 8 years today.
Uongo.
Next week my son on June 7, on June 2nd anaturn 10 years. The celebrate birthday yake nitampost huko. Unaona? So those are the things that I'm doing right now because I'm retired. Ni kama walichukua retirement ya mapema. Sina haraka na maisha. Sasa mimi hata nikimaliza hizo birthdays narudi Kenya. I'm going back to Kenya for another probably 4-5 months because sina kazi ya kufanya America. Why should I stay here? Si walikuja hapo wakafikiria wakiniharibia kazi watapata hiyo kazi. Bado hawajapata hiyo kazi, bado wanapangusa matako. Bado Diana Ross anapangusa matako. Unalipia.
Majirani, kama mnavyomsikia anadai kwamba nyinyi ndo mlimharibia kazi, alifukuzwa kazi, hana chochote anachokifanya ndani ya Amerika, ameamua kurudi Kenya. Hivi karibuni amesema Chun na sio June. Akasema Chun. Amesema Chun atarudi Kenya akakae miezi 6 huku apumzike, kwa sababu hakuna kazi anaifanya Amerika, mabilizi yamekuwa ni mengi. Na hapo hapo hakuishia hapo majirani, akadai kwamba Chupi Kitenge aka Mavuzi Msokoto, ukipenda mwite Diana Rose, eti alimharibia kazi na mwisho wa siku hakwenda kufanya hiyo kazi, yeye anaendelea kupanguza matako. Hayo sio maneno yangu majirani, ni maneno ya Samiri aka Pepi Pepi, my woman, my woman. Anaendelea, mambo ni mengi, nafikiri ni lana inamtafuna. Majirani, nafikiri ni lana inamtafuna kwa sababu malipo ni hapa duniani kama mnavyojua, na siku zote wanawake ambao wapo hapa duniani ndio Mungu wa pili wa dunia. Unapomkasirisha, unapomkosea zaidi na kuanika utupu wake, lazima karma itarudi kwa njia yoyote ambayo inaendelea. Sasa majirani, hatujui Anabenta safari hii atampokea au atamfukuza, maana Broki Broki ndo anarudi Kenya na huko hana kitu. DJ Ototo, niingize kwenye mudi kidogo. Ototo. It's too late.
You lost a good one.
It's too late, Samiri.
It's too late. It's too late. You lost.
Asante sana DJ Wotowoto. Tunamwambia Samir is too late, is too late. Amekumbuka shuka wakati kumekucha. Aidha, mambo ni mengi, masaa ni machache, tukisonga mbele haraka haraka. Mwanamume mmoja aitwaye Rafumuli aka Zidadi yasemekana kwamba hivi karibuni pia alikuwa jela. Baada ya kurudi Alipokuwa anaishi zamani, mwisho wa siku akafukuzwa kwa sababu ni nyumba ambayo inaishi watu wengi, wakaona hawezi kuishi na mlevi, hawezi kuishi na mvuta bangi na maneno mengi ambayo yameongeleka. Ghafla bin vu, majirani, tunaomba tumpigia bujubuju makofi kwa gift ametutumia. Ghafla bin vu, majirani, kinachoendelea ni kwamba mwanaume huyo aitwaye Zidadi, majirani wakaamua kukaa chini na kuamua kumsaidia au kumsaidia kupata kazi na ahame city ya anapoishi. Majirani chini ya maji walivyomuitisha document ili aweze kwenda kufanya kazi kwenye state nyingine. Rafumuli naye ni nani majirani? Akatuma document feki, majina feki, kila kitu feki. Inasemekana Amerika amekuwa ni Yahaya, waishi wapi? Anaishi chini ya mnazi, chini ya mwembe, chini ya avocado miti, yani kiujumla ni no address, yani hana address kizungu hiyo. Majirani popote mlipo, tuweze kumuombea Rafumuli, Mungu amfanyie wepesi, maana mambo si rahisi. Mambo yalikuwa ni hivi, ushahidi ndo huu hapa. Haraka haraka, DJ Wototo, niletee Rafumuli kukiendaga.
First of all, you were supposed to ununuliwe ticket, then you go to Seattle. Then the lady said you sent a fake ID that wasn't you on that ID, and it was infeasible, letter, picture, whatever. So she
Even the name, she couldn't use the names.
even the name.
Mm-hmm.
And then she went further saying she had already gotten you a job.
Told her my real names.
Can I finish? Then at least you know what happened. Then you can explain to the rest. I just want to give a summary. And then she had already gotten you a job as a helper or whatever in these homes. Then everyone on the comment section or on the live said, with your condition right now, you are not able to actually do such kind of work. So that was a large conversation which made sense.
Which condition do I have?
No, this,
Thank you.
okay, not condition, but it's your state of situation right now.
Hiyo ilikuwepa na anaepa hizo story. Yaani hakuna shida nikainuka
Ah, ah, wewe usikize, alikuwa anaambiwa,
Majirani, kama mnavyosikia hapo, Rafumuli alipoombwa document za kusubmit ili aweze kupata kazi, alileta ID feki na majina feki. Hapo sasa akiendelea kuambiwa ukweli, kitu ambacho alichokikosea. Inasemekana kwamba chini ya maji yeye alikuwa anataka apewe pesa aendelee na maisha. Inasemekana kwamba walivyombembeleza zaidi ili aweze kurudi nchini Kenya akaanze maisha, akasema haiwezekani, huko atarogwa wakawaka wakawaka, na yeye hataki tena mambo ya wakawaka, ni bora afie Amerika. Mambo ilikuwa ni mengi. Chukua, endelea na kile ambacho unakizungumza. Woto woto, leta evidence.
hakuwa anajua.
So some people came up and said you have an addiction problem.
Tapuru.
It was assumptions, but the assumptions, all of them were a bit tending to, like if there is a job you should do, it shouldn't be that kind of job. And everyone agreed to that. So the lady said she will cancel the job she had gotten you. So now the question is, even if you were to go there, at whose place are you going to stay?
Sudo.
Because as for yesterday, she said she's not going to pursue the issue further. So that's the state of the issue as it was.
No, she told me everything is set. The guy with nini ni tech naingia living inaitwa living.
Levin.
Sawa.
Mambo yake haya.
She told us that, but then people came up with a situation like if you are, the other day you were trying to, like you know what you are feeling like doing the emotions.
Mambo ya
So
hapo hapo nikapiga jicho la kumanina, nikajiuliza mambo ya living which living where. Kumbe majirani ni mambo ya care, mambo ya kufuta mavi, mambo ya kulea, which is kazi ni kazi. Hata Big Daddy pia anafanya kazi. Tunashukuru sana kusema kazi ni kazi, but why Rafumuli katika wakati huu mgumu ambapo watu wanataka kukusaidia, wewe unaamua kupeleka document fake, majina fake, kila kitu fake? Na ni living gani ambao utafanya ukiwa unalewa kiasi hicho? Tunakuambia Rafumuli waka, kila kitu iwake. Mungu auendelee kukuepusha zaidi, kwa sababu unayopitia si kawaida. It is not very easy. Sana woto woto kutuingiza kwenye mood. Aidha ni majirani, client wangu aitwaye Cindy Baby aka kinyongi wa zamani, mlokole wa kisasa, aamua kudai baada ya kununua gari majirani. Asemekana kwamba mboka haivani vizuri, pesa za marejesho au pesa za kurejesha huko waliponunua gari, mambo ni magumu zaidi. Aamua kulia machozi ya damu akimlani King Master kwa sababu ndiye ambaye eti alimlazimisha kununua gari, kwa sababu alijua kwamba baadaye watafanikiwa ndani ya miezi miwili waweze kulipa deni ambalo linaendelea. Cindy amelalamika mambo mengi sana ambayo tunaomba tumsikilize. Wote wote, karibisha client.
Hiyo siku tumedinyana usiku yote nikilia, hey yawa, hey yawa, unaniumiza mpaka kitanda ikasema boop, mpaka tumecheka kwa kitanda wote. Sasa hiyo unaenda ukisa enjoy, unaacha kitanda yangu hivi. Unakuja unatengeneza. But bila unalipia watu broke bro, I need my money. Hiyo siku tumedinyana usiku yote nikilia, hey.
Hapo analalamika majirani, client wangu analalamika kwamba alikuwa na dinywa ile mbaya. Oh, thank you so much Sakina. Alikuwa na dinywa ile mbaya na akamshawishi akakusanya pesa zake, angejenga nyumba lakini imeshindikana. Sasa basi anataka pesa yake irudi ya kumdinya, ya gari imeshapatikana. Sasa anataka pesa ambayo King Master alikuwa akimdinya amlipe. Naomba msikilize kwa umakini. Jirani, funguka.
Hiyo siku tumedinyana usiku yote nikilia, hey yawa, hey yawa, unaniumiza mpaka kitanda ikasema boop, mpaka tumecheka kwa kitanda wote. Sasa hiyo unaenda ukisa enjoy, unaacha kitanda yangu hivi. Unakuja unatengeneza. But bila unalipia watu broke bro, I need my money. Hiyo siku tumedinyana usiku yote.
Tunasema client, ulivyodinyana na yeye hatukuwepo, utamu mlikuwa mnaupata wenyewe. Sasa basi, muda ni sasa, kila mtu a move on. Client uishi maisha yako na King Master aishi maisha yake. Mambo ya kumove on ni haraka sana, mambo ya kuitana si mlipane, hapana. Aidha, mshene iliendelea majirani. Hii mshene ilikuwa ni kali sana, ambapo wanaume wawili kichwa kubwa na kichwa pokolo waliamua kuungana mkono, wakasema namna hii chai ilivyoenda, namna King Master ndiye aliyemshawishi kununua gari Cindy hakuwa na hiyo nguvu ya kwenda kununua gari. Ni King Master aligundua kwa rafiki yake eti aitwaye Eshmashiri Emashiri. Naomba wanaume vichwa kubwa waweze kuzungumza. Chukueni mic.
Yeye na King Master wao walikaa kwa kitanda asubuhi, wakaamukia, wakaenda wakanunua gari kama mkate.
Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Yeah, japinya maza wewe utaharibu hii maneno. Because hiyo gari ilifanya Cindy akuwe stress over one week. The moment ilibaiwa. Alikuwa stress for one week.
Yes, she was depressed. My sister was crying. Mimi naye nikasema wacha nimsamehe.
It was mimi and Oloan. And that is why I met Cindy is because Cindy never wanted to buy. Hata aliniambia she never wanted to buy a vehicle.
She never wanted. It was pressure.
She never wanted to buy a vehicle.
It was pressure and
Wacha niseme hapa and I am sorry.
Tapuru.
advice from let me not add nini. King Master was the one who had it. Na kwa ground wao watu walikuwa wanaelewana. Hiyo nayo ni
I am sorry. I am sorry, but Cindy told me she never wanted to buy the Harrier. That is why one week after hiyo gari Cindy alikuwa na stress serious because umetoa gari kwa mlango.
so unaona King Master akaenda kamwambia juu ya TikTok sijui nini nini, babe, wacha tununue hii, unaona, alafu mimi nikuje nitafute kazi, unaona, nikitafuta kazi tulipe na wewe, hata kama tunaipiga mboka TikTok 50% ikuwa inaenda kwa gari.
Funguka. Funguka. Aha. Eh.
Of which, okay, something else also, because Evans, Cindy, I am sorry.
Cindy alone couldn't have that advice. Cindy ngoja
Cindy, I am sorry. Cindy pia nyama zangu na maneno za watu. Leo tunaropoka.
alimotivotiwa, nobedo motivated gi chuore.
Ineno Evans mondo nyiew gari ni loan, bwana ni mano wacho ni obiro dhi tich mondo gichuo.
Yes, that is the problem.
Ah, ah.
Mondo nyiew koro mano miyo nokawo gari ni loan nikech bwana no promise ni gibiro copay, iluongo ni gibiro copay, I don't know.
Gima ji okiaga. Well, they will pay both of them 50-50.
Gibiro
King Master golo 50,000,
that is what
Aha.
Cindy Beaso le TikTok golo 50,000. Gichulo every day. Koro ing'e ni jamani odhi oneno ka mboka dhi piny, ineno, Ameona kama kila kitu inashuka na huyu pia anaendelea kumbully na maybe ana keep hizo pesa zote na yeye hakuna income yoyote yenye inakuja.
nikech gari gitulo 100,000 ka gin. Ubukulungu.
Kwa Kijaluo naomba translation kidogo niwapatie majirani mlipokuwa kwa sisi kama Wajaluo, naomba mimi kama Mjaluo niwapatie translation ya kile ambacho kimeongewa chini ya maji hamkuelewa. Evans aka Pua Ndogo au Pua Kubwa Kichwa Boflo anasema kwamba unajua kwamba akitoa macho huyu King Master amekuja kummaliza sister yangu. Huyu King Master amekuja kuiba nyege ya sister yangu. Haiwezekani. Akamlazimisha kununua Harrier na huyu dada yangu hajajenga nyumbani. Na hii mambo yote ilikuwa kwa ajili ya mboka. King Master kwa nini alijiondoa nyumbani? Ina maana umalalo kumemzidi. Hiyo ni kwa Kijaluo. Naomba tuweze kuwarejesha waendelee sasa ambapo wanaendelea. Hiyo ni tafsiri au ni translation interpreter kwa Kijaka.
Enyewe hata wewe utaenda, Collins.
Oh.
Hata wewe utatoroka hiyo ndoa. Si ati tunaona King Master ni mbaya.
No, guys, it is now that so many things are making sense to me. Umejua hata after meeting Cindy, I was
Yes. Yes. Hata wewe utaenda. Sina income yenye inaingia. Remember tumeenda tukanunua gari. I am supposed to pay like 50,000 every month. Mimi sina mahali. Mwenye pia na
Tulia kwanza. Maya Buju Buju, thank you so much for the gift. My poch poch, my water water, my juice, my wine wine, my fine wine. Thank you so much for the gift.
kuniruhusu nikuwe na tafuta kazi amesha allow.
Tuendelee.
Ndio maana Cindy alinitafuta akaniambia
Thank you.
Sasa, Evan,
nitafute kazi ule jamaa apate, hata kama ni gani, hata kama atafanya malaya, yeye alishakubali. And hakufukuzwa.
mjue ndio akili yangu inaamka. Mjue kuna venye niliongea na yeye na nilikuwa hanging, kuna vitu wako wananiambia.
Juu hakufukuzwa, juu wacha nikwambie King Master hakufukuzwa, alienda yeye mwenyewe.
Kuna gari nilipwa 100,000 per month.
Juu even after the incident, tuseme hiyo ya kisu, Cindy apologized to him, akanipigia simu akaniambia niongeleshe King Master.
Ah.
It was just a content, he's just trying to make money as usual. Unaona? He called me immediately. Hadi mimi akaniambia nipigie King Master nimwambie arudi.
Okay, comment section, let me tell you, Evans,
Kwa kamera alikuwa anasema enda. But kwa ground
one second, one second, one second. Kwa wale wanasema ni uongo, guys, ilikuwa hivi. Kuna kitu Evans asemi. Ilikuwa on their normal day to day mboka days. Venye wanafanya content na toka wende, toka wende. It's like
Majirani hao ni watu ambao wamekaa chini, mzigo wote anataka kupigwa, mzigo wote unataka kurushwa kwa King Master. Aidha ni majirani, mimi kama loya wao nasema kila mtu abebe msalaba wake. Cindy aishi maisha yake na huyu King Master aishi maisha yake. Hapa hakuna kumwonea mtu. King Master ana jeuri na Cindy pia ni kiburi. Hawa wawili nyota zao ziliendana, wakaamua kutuibia zaidi ya milioni 1 shilingi ya Kenya. Wakanunua gari aina ya Harrier. Sasa hii majirani kwenye vita zao wanatuingiza. Tunasema is too late, is too late. Woto woto niingize kwenye mood. Pia tunakuambia dunia ina mambo, wacha uyaone. Cindy uliyataka mwenyewe, tulikukataza hukuelewa. Sasa is too late, na tunaomba uingie studio uweze kutupatia nyimbo haraka sana.
Dunia ina mambo, lukumba lukumba. Dunia ina mambo, warithi wa nyuma. Dunia ina mambo, lukumba lukumba. Hey, hey. Ng'ama nong'eyo.
Wada.
Tunasema dunia ina mambo, lukumba lukumba. Mambo ndo umeshayaona, naomba ufocus sasa. Majirani, majirani, ghafla bin vu. Tunaomba mtap tap the screen, mambo ni mengi, masaa ni machache. Tapuru tapuru, twende nalo haraka haraka, tap tap the screen. Hey. Hii ngoja niiruke. Mambo ni mengi hapa. Ngoja niende kwa hii hapa. Haya. Aidha, majirani, mambo yanaendelea kuendelea. Moto wawaka, moto mzito sana. Barua, mwanamama mmoja tajiri kuliko matajiri wote kwa upande wake, huyu mwanamama aitwaye Sofia.
Sofia ni mwanamke mmoja ambaye anajitambua, mwanamke mwenye mamilioni na mabilioni ya pesa. Ghafla bin vu, yasemekana kwamba kijana mmoja aitwaye Swalehe ambaye apatikana kwenye timu Bipolar amua kumvaa na kumwita majina mbalimbali huku akimtusi kwamba ana ukimwi. Maneno ambayo Sofa yameyasikia, matiti ikamdondoka, nywele zikadondoka, alikuwa amevaa wigi ya red ikadondoka. Mzungu wake akamuuliza kwa Kifaransa, qu'est-ce qu'il y a encore? Maana yake kitu gani kimetokea? Sofa yakasema kwamba siwezi kuharibiwa jina, nimelitengeza kwa miaka mingi, siwezi kuharibiwa na mtu ambaye simjui from nowhere, mtu ambaye ako zake coast huko, nampeleka kotini huku wakamburute makende wayapeleke huko gerezani Kamiti au Shimo la Tewa, tutajua kitakachoendelea. Majirani aidhan, Swalehe baada ya kusikia maneno hayo amekimbia kimbikimbi kuharisha ndoo mbili kwa siku. Naomba mumpelekee dawa za vitamini D na vitamini C, maana alivyosikia kwamba Sofa anampeleka gerezani, amtuma Chupi Kitenge aende akamtetee huko, maana hii kesi itakuwa nzito. Wanakuambia duniani usipigane na mwenye pesa, mwenye pesa sio mwenzako. DJ Oto Oto, niingize kwenye mood leo is too late.
Because I no go dey mind.
Uandike kazi, umekataa.
I know.
Daddy,
You don't want my job.
Daddy, hata si mambo na job, you know, we come from a long way, tumetoka mbali, but kuna vitu zilifanya mi nilichange.
where?
Most of the times kuna time nilikuwa nakuja na kuletea flowers to just see you happy. The thing I just wanted is just to see you happy, nothing more.
Check.
Yeah, I know you love me so much, but Kawira, ukiona wasichana wengine karibu na mimi, una get jealous.
I know.
Na wasichana ni wasichana wa church, ni wasichana wamekuja tu kunisupport.
But me, I'm not jealous. Daddy, hata kukuwa jealous sio kitu. Kuna ile jealous, daddy, like mi tumekuwa na wewe, kuna ule mtu mwingine akikuja like utamweka more close kwako, mi unisahau
Taburu.
No, no,
mwenye mmekuwa na yeye there for you, mtu yule beshti yako umekuwa there for you, unaona?
no. Listen, sir. Kawira uko karibu na mimi kuliko wasichana wote, but kila mtu namweka class yake, na mwenye namweka first class, second class na second class.
Mama. One time.
Wewe ni mtu wa maana sana kwa maisha yangu, but wewe unakasirika ukiona wasichana wengine. Hawa wasichana wako na mashida na wasaidia, and you know that.
I know.
Mi hata sina shida na wasichana, daddy.
You know. Wacha kusema una shida, I know you.
Niliona
Daddy.
Umekasirika juu wasichana fulani.
Daddy. Akitati.
Kawira, you are number one. I promise you, and you know that.
Daddy, listen, you supported me and I really, but then I was so close to you.
You are not so close to me. You are close to me right now.
Can you imagine kama kuna siku yenye itaifika like
Analia. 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 Love, my love. Mapenzi. Tulie.
Guys, I love Kawira so much.
I know.
Wasichana wenye anakuja ni wa TikTok. Kawira anasikia wivu. Anaona kaa wasichana wa karibu na mimi, na mimi nawasaidia kulipa school fees, nawasaidia kulipa nyumba zao, na ni wa TikTok.
Mapenzi.
Guys, please. Mimi nasaidia Kawira and I love Kawira so much. I promise. Nimeanzia mambo ya siasa na I want Kawira. I promise Kawira will, mtu yote anakuja nyuma ya Kawira.
Majirani, kama mnavyosikia, mambo yalikuwa ni mengi. Kawira kaingia emotional, akaanza kulia akikumbuka mapenzi alikuwa anapewa juu ya feni, mambo ya one time. Unajua mapenzi ya kukufunga juu ya feni huku kipepetwa kama njugu karanga. Kawira kalia majirani. Woto woto tuingize kwenye mudi yake. Kwa kuiniingiza kwenye mudi, mambo yakisonga mbele, naomba twende nalo kama kawaida. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Tap tap the screen. Hamtapuru guys. Kadi nimeletewa, unaona? Oh, submit. Hii kadi sasa. Okay. Tap tap the screen guys. Imeenda sawa. Tapuru guys, tapuru tapuru tapuru.
Asante sana DJ Woto Woto na majirani popote mlipo, mambo ni mengi, maisha ni kuja hapa, kuja. Nimefanya nini sasa? Ngoja ni commute. Unaambia una nyege. Sasa una nyege, mimi ndo nataka nikumalize nyege zako. Uko mbali na mimi niko mbali. Hizo nyege zitaishaje? Suende kwa Suga Shambi akuuzie manani. Wewe toka hapa. Wewe toka hapa. Eti nina nyege Bosskhan. Sasa mimi ndo nakumaliziaje na nyege size hapa? Unaona shetani huyu. Woto Woto niingize tena, niingize kwenye mood. Mimi nimechoka. Niingize kwenye mood. Hiyo Nimechoka.
Majirani, majirani zangu, mimi sijasoma darasani, nilikuwa wa kwanza kutoka mwisho. Sasa wewe ambao umesoma mpaka chuo kikuu na unajua Kiingereza vizuri, naomba uniambie shamba kwa Kiingereza linaitwaje? Majirani, majirani, majirani zangu, mimi sijasoma darasani, nilikuwa wa kwanza kutoka mwisho. Sasa wewe ambao umesoma mpaka chuo kikuu na unajua Kiingereza vizuri, naomba uniambie shamba kwa Kiingereza linaitwaje?
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha majirani, vita kubwa yaibuka. Vita kubwa yaibuka kati ya mwanamke mmoja aitwaye Nyarkwa Janeko aka Wakawaka, kama inavyosemekana juzi kati Kadoti aka Malimbuzi, mwanamume mmoja mwenye pua kuliko ya tembo amua kuingilia na kumkanyaga vibaya mno. Ghafla mwanamke huyu aitwaye Nyarkwa Janeko akanambia, Bosskhan, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, naomba unipatie nafasi niendelee kumkanyaga huyu mwanaume ambaye hajitambui, hajui uchungu wa kuzaa au kupata mtoto, anakalia mambo kuzungumzia mambo yasiyomhusu. Nyarkwa Janeko, karibu ndani ya studio, jisikie uko nyumbani, chukua mic.
Kama unataka
Kama wewe haungekuwa mafuta umefanana.
Wacha kujifanya na jina yangu.
Mimi na wewe afadhali nifanane na Jusa na niko na mtoto nalipia fees. Wewe uko na pesa na hata punda huna. Makende yako imazaa hata mtoto. Huwezi niadesha mwanamke baba matako kusenda boro. Mimi huwezi kuogopa hii.
Unajua wewe haungekuwa mafuta
Wewe ndio uliandaa Cindy wivu kichwa kama doli. Unadesi nani mwanaume mjinga?
Alafu sasa una advice, wewe una advice ngoja nyamaza, Ajusa.
Hata kizungu jui. Ajusa ya mamako. Niko na Jusa na niko na watoto wamesoma. Matako kubwa hii.
Ajusa, Ajusa ngoja, Ajusa.
Uko na nini? Wewe ulitusi Cindy kwa gari yake, umetoa hadi video ya Cindy kabla Cindy hajasema kuna gari malaya wewe.
Ajusa ngoja. Ngoja Ajusa, Ajusa ngoja.
Mimi ni Ajusa, niko na mtoto.
Mimi niongee.
Enda utambe mkundu huko, nasikia uko na mimba, ulitambwa juzi matako.
Ngoja.
Ulinunua kondomu kwa baya Jennifer.
Ngoja Ajusa.
Kondomu imeandikwa SUA.
Ngoja.
Si unaenda ukatamba nayo chokora. Niko na evidence, ukinunua kondomu kwa duka ya Jennifer.
Ngoja Ajusa.
Malaya hii. Sasa hii unaingilia Evans.
Ukinunua?
Evans ameaddress nini za Dina?
Juu anajua mimi sitajibizana na yeye.
Juzi ulinunua kondomu kwa Jennifer ukaenda kutamba nayo mwanamke. Hadi Jennifer anakuambia hiyo lodging ni chafu silale.
Anajua mimi sitajibizana na yeye.
Si ulitamba kwa hiyo lodging chafu.
Kabisa mimi najua mimi sitajibizana na yeye.
Kazi ni kutusi watu.
Ndio maana nataka kuniuliza relevant.
Hebu acha nipige Jennifer nimuulize.
Piga, piga sahi, alisema hata watu walisikia. Kwa lodging chafu. Na ulikanyaga Jennifer na ulinunua kondomu ukatamba nao kwa lodging ya Jennifer chafu.
Kwani nilinunua ilikuwa business yako ni gani?
Piga. Weka volume sasa umekuja ati Evans ni konde, Evans hajataja Cindy leo. Mimi Cindy alitusi mtoto na mama yangu ndio alikuwa ananimrespond. Hakuna Evans Kenya ametaja Cindy leo, hajataja Cindy hata kidogo.
Nasema content yangu ni simple.
Uongo. Hata kama umedharau Evans juana chochote.
Sasa hebu nikuulize. Tumwachie na shida afanye mambo yake. Tumwache afanye mambo yake.
Hautaingilia Evans ati jua uko na meli puala.
Nani amemshika? Wewe ndio uko na ugomvi na wale unataka kujibandikiza kwangu.
Hajamtaja.
Mimi hauna hiyo nafasi.
Hapana, nasema Eva,
Hajamtaja.
Unasikia?
tufanye tu content yako kwa na simu.
Kama wewe picha yake, hata kama nimemwongelelea ninahusika. Hata kama kuna kitu ningekuwa niongelelee, ni familia yangu, hata nikimwongelea haikuhusu. Wewe unaniuliza kama nani?
Ndio nasema sasa wewe mwanaume mzima utafuta tu mambo ya content yako sisi.
Wewe nao unaniuliza kama nani? Hata kama ingawa tuseme nilikuwa napigana na yeye, tuseme tu ambaye si kitu nafanya.
So wewe Evans unafurahi sana ukileta story ya familia yako, ukitusiana na familia yako.
Huru. Wewe ushainiona?
Asante sana Nyarkwa Janeko kukanyaga doli doli matumbo aka kifuniko pua kubwa. Asante sana kumpa ujumbe kwa yale ambayo kunayapitia. Aidha ni majirani, mambo hayakuishia hapo. Mambo yakawa ni mengi yakazidi kipimo. Yasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Rish Kamunge. Hey, majirani, nipunguze sauti kidogo.
Kumbe juzi Rish Kamunge alivyokuja hapa nikampandisha hapa, kumbe kuna wana kumbe Kenya kuna watu walikuwa wananizoom. Kumbe mimi najulikana majirani, kumbe mnanipenda, yani mnanijua mpaka Akaja hapa akatutangazia. Naomba nishushe sauti kidogo nipatie. Rish Kamunge, pole sana lakini umezidi. Hebu niingie kwa sauti ya juu. We majirani, majirani popote mlipo duniani, juzi kati Rish Kamunge alikuja hapa kwangu akaweza kutuma request kidogo na kugawia watu unga, na hapo hapo majirani nikampatia opportunity aweze kuongea na majirani, akadai kwamba ana biashara mbalimbali anafungua, watu wamfuate kwa uharaka sana inbox, huku mambo ni mengi. Sasa basi, leo habari ambayo imenifikia ni habari motomoto, habari ambayo inaendana kabisa na yale ambayo alizungumzia hapa kwa live yangu. Rish Kamunge aanikwa kwa mara nyingine kwamba biashara yake ilishakufa na hao wanawake ambao anawakusanya chini ya maji ni kwamba wanaenda kuibiwa, na inasemekana kwamba anauza vitu vyake vya ndani vyote, anataka kutoroka, huku akiambia watu wengine kwamba anataka kufungua biashara nyingine. Bila kuwachelewesha, woto woto tuletee evidence twende nalo. Mambo ni mengi itike.
Morning.
Team TikTokers.
Mũndũ ũmwe mũtumia rĩ ũretwo Maria Kamunge rĩ Ahũthĩrire TikTok kũiya andũ mamirioni ma mbeca, millions and millions.
Na ũĩkaine mũno na wĩrĩga gũkinya igoti-inĩ.
Ekire atĩa, Njoroge? Eraga andũ atĩrĩrĩ kũu TikTok-inĩ atĩ ena mawĩra rũraya, ena mawĩra manene mũno rũraya na mararĩhwo mbeca njega mũno, eta director wa Trustpin Verified Agency Limited ĩrĩa yarĩ na wabici Mombatha, Nakuru na Nairobi. Andũ matwaraga 200,000 nginya 300,000
Akenya na mũkĩrĩ mbia. Watwara mũndũ 200,000 na ndũmũĩ.
Nĩgetha agwethere wĩra rũraya with a promise of jobs that do not exist.
Wega.
Rĩu nĩ arahingire wabici, nĩ arorire.
Na menye wa mbere nĩ athitangĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo obtaining. Obtaining nĩ kuoya mbeca na njĩra ya maheni.
Njoroge, mũtumia ũyũ rĩ,
Enja na bodi ya ciringi milioni 5. Mũtumia ũcio Rish.
mũtumia ũyũ araikaraga life on the fast lane.
Life for the first lady kuga atĩrĩrĩ, nginya irio, mwĩhumbĩre, kũrĩa ũikaraga, ngari ĩrĩa ũtwaraga, maica marĩa ũraikara nĩ maica ma marĩa maikaragwo nĩ itang'a. Na ti itang'a ciothe, nĩ andũ arĩa mendete maica ma kĩrathi kĩa igũrũ.
Maigũrũ, maica ma goro.
Tondũ gwĩ itonga cikaraga maica ma kawaida.
Maica ma goro, kumbe nĩ mbeca cia andũ. Arogota mbia, arogota mbeca, arogota, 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 arogota mbeca, akoni
Anarogota pesa, yani ni mwizi, anaibia ibia watu, anaokota okota huku na huku, yani mambo ni mengi, endelea.
andũ aretwo Kamunge. Ananyitwo ti atĩ ndarĩ anyitwo, no atwarwo harĩa Central Police rĩ, she paid to refund their money. Ahenia andũ kũrĩa TikTok.
Na rĩu kwa rĩu twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rish Kamunge nĩ arendia nginya spa, nĩ arĩ kĩnyũthi kana ĩretwo rĩu thikũ ici ĩtagwo spa, eh? Na nĩ spa ĩhana atĩa? Spa ĩngĩiganĩra andũ 40 arĩa mathondekaga ndwara, saluni andũ 15.
Na mbona hapa wanamwita kimama? Rish Kamunge, ulituambia huko 23 na hapa unatuambia kimama. Anyway, endelea kidogo.
Na nĩ arendia nginya indo ciake cia nyũmba. Arendia spa ĩyo ciringi milioni 2,500,000 mũndũ ũkwenda kũigĩrĩra.
Rĩu andũ arĩa akonire rĩ, nĩ mathondekire ka group ka WhatsApp meranage tu hau ona rĩu alinikoni pia hata mimi. Rĩu rĩ, group ĩramũteithia nake mũrateithania nake mwathondeka group.
Kaburu.
Na ndanatiga. Tathoma rĩrĩ. The fourth column, that column, hau harĩkĩtwo Miss Kamunge.
Miss Kamunge was charged.
Aca, ti ĩyo, is.
Miss Kamunge
Ikũrũka biũ.
is still using her TikTok account to ask more job seekers to apply through her company with a promise
Aha.
Hapo wananizungumzia mimi sasa. Alipopanda hapa kwangu jana juzi, akaamua akaanza kutangaza biashara yake kwamba kuna biashara mpya na kitu mambo ni mengi hapo. Sasa wananipiga fumbo chini ya maji, majirani nasengenywa kwenye TV because ya Rish Kamunge. Rish Kamunge, wewe Rish Kamunge mwizi, mwizi mkubwa, mwizi Rish Kamunge, mimi nasengenywa chini chini, ni basi tu sijatajwa jina, but hapo majirani ni mimi wanasema kwamba bado anapatiwa Sehemu maalum, anakuja anadanganya watu. Rish Kamunge, nitakupasua kichwa. Endelea, endelea.
Account to ask more job seekers to apply through her company with a promise of employment outside the country. No araiya andũ.
No aratunya andũ, no aretia andũ mbia.
TikTok andũ makoragwo wĩra. Maheni marĩa makoragwo kũndũ kũu mwĩroreri. Andũ me wĩra kũu.
Ũgĩthiĩ TikTok ũkamenyaga atĩ wahenio kũu ndũkaige atĩ ndũkanauge ndũroĩ.
Page 18 nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ wamenya.
Rish Kamunge, Rish Kamunge, wewe utanitafutia matatizo we mama wewe. Rish Kamunge, why? Why Rish Kamunge, why? Rish Kamunge, why? Ndivyo tutakavyomtumia Rish Kamunge, aache kutuibia, aache kutuibia nyege na pesa zetu ambazo tunazipata kwa shida. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha, tukisonga mbele kama kawaida, mwanamke mmoja ambaye alikuwa kinyonga na Samiri chini ya maji aamua kutambulisha mpenzi wake mpya, lakini baada ya hapo naye pia ajiletea broki broki ndani ya nyumba na kudai kwamba yeye ndo mwanaume ndani ya nyumba na mwanaume hana chochote, kazi yake ni tarimbo. Naomba tuwakaribishe nao pia tuwasikilize, kwa sababu maji mavi hufata choo. Samiri pia kinyongi na mpenzi wake pia ameamua kuoa kinyongi mwenzake. Kwa hiyo mambo ni mengi. Dunia ina mambo hii.
This is my husband, but I'm the husband in the pocket. He's the husband in the munjurus. Yeah.
Yeah.
Kai, unaongea vibaya aje baby tena? Na naambia watu wangu, unataka niwadanganye? Haya, he's the husband all the way. Pocket and munjurus. This is my husband. This is my husband, but I'm the husband in the pocket. He's the husband in the munjurus. Yeah. Kai, unaongea vibaya aje baby tena? Na naambia watu wangu,
Baada ya mwanaume kuambiwa kwamba yeye hana pesa, yeye ni husband mujurusi, majirani, mwanaume kasema unaongea vibaya, unaniaibisha mbele ya watu. Mwanamke kasema sasa mimi nitasema uongo wakati mimi ndo nakufaa kila kitu, nakupatia pesa, nakupatia kineshi. Hebu rudia tena, broki broki wa kike wa kiume.
This is my husband, but I'm the husband in the pocket. He's the husband in the munjurus. Yeah. Kai, unaongea vibaya aje baby tena? Na naambia watu wangu, unataka niwadanganye? Haya, he's the husband all the way. Pocket and munjurus. This is my husband. This is my
Ndivyo kunavyoenda majirani, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha, chai nzito ya mwagika. Sogea kiti cha mbele, tap tap the screen. Sasa hiki lakini itaniletea, unajua mimi sipendi kupatia mtu mambo mengi. Hii nayo itaniletea matatizo, lakini si ameshaongeleka. Sasa itakuwaje? Sio matatizo, ni ataleta sympathy na vitu vingine, wakati vitu viko kwa internet. Mimi nikiongea kitu ndo mnanuna, wakiongea watu wengine hamuongei. Kwani ni kesho? Majirani, hakuna kuogopa, tunaenda nalo mpaka tunaenda nalo kaburini. Wakinipiga mawe, wakinipiga mawe, msije mkasema mje, mnaniambia nifunguke. Haya, ngoja nipunguze sauti basi, najua wahusika wako hapa. Inasemekana majirani, eti inasemekana kwamba eti ule shosho ambaye amemuoa, eti amemuoa, sio maneno yangu, mnitetee sasa. FYP tukutane, mnitetee. Mimi sio mimi, nitaleta evidence ya ambao wanazungumza. Sawa? Mabloga msiandike sio Bosskhan amesema, hapana, yasemekana. Eti Prince MC Chris na mpenzi wake aitwaye Miniwoi Vita kubwa ya Waka. Miniwoi atoa mazito mdomoni na kudai kwamba eti ndiye ndo anamlisha, anamvisha, anamwekea mafuta kwenye gari, anamwekea kila kitu. Nikaambia kwa nini? Na MC Chris alikuwa eti alikuwa hapo, mimi sikuona, mnisikilize kwa makini. Eti na MC Chris pia alikuwa hapo. Mpaka ule mwanamke akanyamba prrrr, papa juu ya kichwa chake. Akaambia how about that? Yaani unajisikiaje baby? MC Chris kimya. Nikasema jamani, hii chai imenipita saa ngapi, mbona sijaona? Wakasema mambo ni mengi, masaa ni machache. Na ujue huyu mwanamke ni fyetu. Sasa kama ufyetu mwingi umemzidi na MC Chris pia amekutana na fyetu, si itakuwaje? Mimi unajua huyu jamaa ni rafiki yangu, lakini tulishakosana, kila mtu akaenda kivyake yani. Unaona? Pati chai ndio hiyo imekuja tu, tunaomba evidence kidogo. Majirani tuletee evidence woto woto tuweze kujua namna kulivyoenda. Merci beaucoup, merci patiente. Merci, merci, asante sana. My carpet, my oto oto, my fish fish, my longi longi. Thank you so much for the gift. Naomba tulete evidence ya maneno ambayo nimezungumza, nisije nikaikwa kwa msalaba. Mimi sihusiki, mimi kazi yangu ni chai. Woto woto walete hao.
Ona nimeona wakihusiana maneno na Ajusa pale kwa blogger.
Huyo ajuza ndo huyo mwanamke. Sikiliza kwa umakini.
Kumbe Ajusa alikuwa na mfano. Ajusa amekasirika.
Aha.
Ajusa alikuwa na mfano.
Aha.
Sasa kitu ilifanyika
So ndio maana MC alikuwa anaongea akiogopa gopa, alijua Ajusa atamaliza.
alikuwa anaogopa ogopa. Thank you. That is what the word I was looking at.
Alikuwa anaongea kama ana sita sita, ni kama alikuwa oh, Ajusa amemfan.
Unajua? Na ndio maana unaona Ajusa alikuwa na confidence. Juu Ajusa
Ajusa alikuwa na confidence na so what nini ileta shida between Ajusa na MC Chris?
shida ilikuwa, umejua tuko na tabia tukusaa kula Ajusa tunataka tutoke sasa juu hatutaki tukae hapo sana.
Aha.
Na Ajusa ni kama hakuwa ready kutokwa. Alafu number 2, jamaa hakuwa ana recognize Ajusa kwa public.
Eh.
Unaona? Wakipanda live hakuwa ana recognize Ajusa.
Alikuwa anamficha kama miadarati.
Alikuwa anamficha vile sasa Evans sasa anaficha bangi polisi asipate.
Eh.
Oh, Eva sahii hawezi nini bangi. Hawezi weka.
Evans anaficha bangi anavuta kwa choo.
Sahii anavuta kwa choo.
Ah.
Haya, King Master ameolewa kabisa.
Mali safi ni aibu kwa Wajaluo wote wanaume. In fact,
Kuambia nini? Aki unasomewa kama mtoto na bado uko hapa.
Majirani sio muhusika mimi, kama mlivyosikia, Ajuza ni Miniwoi, wanamtaja na MC Chris. MC Chris najua uko hapa, haraka haraka nenda kamkamate Malimbuzi, umkamate na huyo Watermelon, uwagonganishe vichwa, peleka polisi. Mi sihusiki, msiniletee sympathy, mimi sihusiki na chochote. Kawakamate wagonganishe vichwa, hao ndo wamekutaja hao. Mimi tu nakupresent na kufumbua fumbo mfumbe mjinga. Chukua watermelon na kichwa nusu wagonganishwe, peleka polisi, mambo yakaendelee. Mambo is too late. Woto woto niingize kwenye mudi, mimi sitaki shida kubwa. Akitaka kujua nyota waka, nyota waka ilipatikana wapi? Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Nifaa akampigia mganga na kuanza kumseti na kumwambia namna anataka dawa ya waka. Pia yeye mwenyewe mganga akamwambia kwamba itabidi unitajie majina yako na unitumie pesa taslim 888, karibu 1000 hiyo. Baada ya hapo funga safari kutoka Nairobi, ingia mpaka Mombasa tuweze kukufanyia kile ambacho kinafanyika. Aidha mganga karibu Waka Waka.
Hello?
Hello, habari doctor?
Nzuri sana kwako.
Uko na maarufu.
Maarufu
Ndio.
Nimepewa maarufu, nimesikia wewe uko na maarufu sana.
Wewe uko wapi?
Niko
Mali safi Kiswahili, tafadhali tofautisha umaarufu na harufu. Hapo uliposema maarufu, eti uko maarufu, maana yake mzee ananuka, umemtusi. Ungesema uko na umaarufu, hapo tungeelewana. Tofautisha maarufu na umaarufu. Thank you. Endelea kuongea na mganga.
Nairobi.
Habari ya Nairobi.
Niko salama. Sasa
Ndio.
Mazee kitu inanisumbua.
Mhm.
Kuna okay, nimepewa na msichana wawili walikuja hapo kwako which ilileta shida hapa social media.
Eh.
Yeah, so mimi nimekupigia kipaso, mimi nataka unisaidie.
Aha.
Mm.
Ya, kuna issue mimi nataka nyota vile umeona vile hao wasichana walimention jina za watu. Kuna watu nataka kwa social media tu vile hao wasichana walikuwa hapo kwako walimention jina ya hao watu wanataka wasaidie.
Eh. Mm.
Yeah.
Tapuru.
Mhm.
So unahitaji aje? Unahitaji nini na nini?
Yenye inahitajika.
Cause nitakuja Mombasa by next week.
Wewe unataka kutengeneza nyota yako.
Nataka nitengenezwe nyota na pia kuna watu au magifters wangu wataka wanikuje wanisupport. So mbona kuna wasichana walikuwa hapo kwako wawili na Mal na ilileta shida mingi, so sikuwataka, sitaki ku approach, sitaki kuja kupitia Mal, nataka nikuje direct tu kwako.
Mhm. Mm.
Yeah, so mimi nataka nyota yangu kivyangu, nataka so some gifters. So huu msichana aliniambia sijui alimention some gifters, sijui kama ni ukweli.
Ali?
Alimention some gifters ndio wapende hao.
Unajua mimi nikipatia mtu mahali aongee mambo yake huwa anajiongelea mwenyewe kimoyomoyo.
Okay.
Eh.
So oh, okay.
Mimi huwa naweka mtu aongee venye anataka.
Okay.
Sasa kulingana na venye iko pia wewe ukiingia pale unaongea venye unataka kuhusu wewe mwenyewe. Sio kuhusu watu wengine.
Okay. So aliongea kuhusu so sio poa kuongea watu wengine.
Mtu akiingia kwa ofisi yangu mtu anajiongelea venye anataka mwenyewe kimoyomoyo. Mimi na kuna kuchaji venye nataka, unaingia unaongea venye unataka.
Aya, sawa. So kama nikitaka mtu ani support, nataka mtu ani support. So naweza mention hiyo jina ya huyu mtu.
Ukitaka mtu akusupport.
Nataka mtu naweza taja jina yake hapo kwa nyumba yako ya uganga.
Kama kuna watu labda mtu ana mzungu anataka msupport.
Aha.
Na watu wana bwana zao wanataka wasapotiwe.
Aha.
Kama mtu akitaka kusapotiwa na mtu si lazima ataongea shida zake.
Oh, lazima aongee. Aya, sasa nitakutafuta. Wacha nitakuja Nairobi next week. Nakuja Mombasa next week, niko Nairobi.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Bernard.
Naitwa Bernard.
Yeah.
Okay.
Aya, sasa nitakupigia by next week.
Hebu nitumie majina yako na message.
Aya, nakutumia jina yangu full na message.
Na ukituma majina na message,
Aha.
natumiwa 888 kwanza.
888 kwanza.
Eh. Eh.
Aya, asante. Haya, nakutumia alafu nakutumia.
Sawa.
Aya.
Majirani, majirani, ndipo mganga alipopigiwa simu na kuzungumza yafuatayo. Aidha, ni majirani nawakumbusha kwamba katika hii dunia mganga ni Mungu peke yake. Ukimwamini na ukampenda na ukafata masharti ya yale ambayo anayataka siku zote, Mungu siku zote hamtupi mja wake. Majirani, bila kuwasahau kuwakumbusha kwamba siku zote Mungu analeta mitihani kwenye maisha yetu ili kutupima imani na kujua kwamba kesho yeye ni mweza juu ya kila kitu na atasimama na sisi. Aidha, kwa wale wote ambao waendaye kwa waganga, mwisho wao huwa mbaya, kwa sababu pia mganga pia amuomba Mungu kama wewe unavyomuomba. Aidha, ni majirani na kuwakumbusha kwamba hii dunia sisi wote ni wapita njia, hakuna haja ya kumfanyia mtu ubaya kwa njia ya ushirikina, kwa sababu ipo siku kila mmoja atasimamishwa mbele ya Mungu na ataulizwa kwa yale yote ambayo yamefanyika mbele ya binadamu. Kwa hiyo sasa, waka waka, mambo ya waka na ushirikina, tumechoka, tumechoka, tumechoka mambo kama hayo. Tunaomba muweze kumrudia Mungu. Mungu siku zote anachukia ushirikina. Siku zote Mungu aliyekuumba amekupa riziki tangu ungali kijana mdogo, msichana mdogo, umekuwa mtu mzima leo unamsahau na kufata ushirikina. Mungu hapendi siku zote, na ndio maana baada ya ushirikina wenu huwa mnapitia matatizo makubwa makubwa, kwa sababu mmemsahau Mungu, mnawaabudu binadamu kama nyinyi, binadamu ambaye anaenda chooni kama wewe, binadamu ambaye anavaa nguo kama wewe, unampigia magoti.
Na kumwomba akusaidie utajiri, ili mradi yeye mwenyewe anaishi maisha magumu, ili mradi yeye mwenyewe anahitaji kula. Kwa hiyo sasa mumrudie Mungu, mambo ni mengi, masaa ni machache. Ambao ukiwa Muislamu hata ukiwa Mkristo ukisikiliza ina maneno. Aidha sisi tunafata ujumbe, hatufati mambo ya dini. Ujumbe uliopo ndani ya nyimbo at least unasaidia zaidi yani. Aidha ni majirani, tukimalizia, Geoffrey Shangazi kutoka Germany aamua kulalamika kilio chake kikubwa kwamba aliwahi kumsaidia dada yake kutoka huko Kenya na kumleta Germany. Baadaye dada yake akaja akadipotiwa. Sasa basi, Geoffrey analalamika dada yake amebeba ujauzito au amebeba mimba bila kupenda, na ya mimba imekataa kuitoa. Tunaomba Geoffrey atueleze namna kulivyoenda. Geoffrey, kama upo tueleze.
Wacha niwaambie, ule sister yangu alidipotiwa. Oh, yeye tena ameenda ameshika mimba Kenya.
Nani ameenda ameshika mimba Kenya? Nani ameenda ameshika mimba Kenya, Geoffrey?
Si ule sister yangu.
Usiniambie. Basi ulisema
Na vile tuling'ang'ana Audrey yaki.
Wacha niende, wacha akizaa niende nimfungishe. Miezi ngapi sasa?
Mimi nichunguze takataka tena imeenda kushika mimba ingine.
Ala, takataka tena.
Fuck. Na tulisema ati, na tukasema
Na niliwaambia huyu akibaki Kenya atatiwa mimba ingine. Unajua anashikashika ovyo ovyo.
Usijali, tutakaa
Unataka kupanda.
Kwa sababu mimi nimechoka. Ule ni mimi sitaki kuongea mengi. Sasa ameenda kushika mimba ya nini? Na nilimwambia adunge sindano ya miaka 10.
Ndo hivyo Madam Emeka Shangazi kutoka Germany alivyoendesha mambo yake, na anadai kwamba hataki dada yake aweze kubeba mimba kwa sababu pia bado anamfanyia mpango wa kurudi Germany. Aidha, kuna chai nimetumiwa sasa hivi nikiwa hapa, ye mwenyewe amerudia akisema kwamba pesa mlizomchangia kuhusu ujenzi wake, amesema kwamba wazazi wake wenyewe walitakiwa kujijengea wenyewe na si Geoffrey kuwajengea. Sasa basi, pesa mlomchangia, anakuambia yeye ni mtoto wa 2000, ataitumia the way anavyotaka kuenjoy maisha yake. Sasa sijamuelewa vizuri, narudia tena. Geoffrey amesema kwamba yeye ni mtoto sio wa tano kwenye familia yake, na yeye hana majukumu ya kwenda kujenga kwao, watajijengea wenyewe kwa wenyewe. Shukran. Sasa basi, pesa mlompatia ataitumia kwa matumizi yake, kwa sababu yeye bado anahitaji kuenjoy na ni mtoto wa 2000. Woto woto tupatie evidence tukisonga.
Hey, jenge wazazi wako. Nijenge, nani alikutuma? Hao wazazi walikuwa wapi? Walikuwa wapi wakati wao? Uona nichezeanga mimi? So Geoffrey, kwa hao watu tumezaliwa, mimi ni namba 4. Nikuje nitingize kidole kwa mkundu. Niwajenge. Unajua watu walijua. Tuko watu wangapi? 6. Hey, ya mnijui. Ile support nimewapea imetosha. I want to enjoy life. Mimi sitaki kukufa depression. Mimi.
Mliochanga pesa, Mungu awabariki sana. Nafikiri ujumbe wenu mmeupata. Haki huyu jamaa atakuja niua. Anakuwa hebu ngoja nirudie. Wala bila. Haki shangaza te.
Jenge wazazi wako. Nijenge.
Rudia.
Nani alikutuma? Hao wazazi walikuwa wapi? Walikuwa wapi wakati wao?
Aha.
Unaona nichezeanga mimi? So Geoffrey, kwa hao watu tumezaliwa, mimi ni namba 4. Nikuje nitingize kidole kwa mkundu.
Audhu billah.
Niwajenge. Unajua watu walijua. Tuko watu wangapi? 6.
Hey, yeah, mnijui. Ile support nimewapea imetosha. I want to enjoy life. Mimi sitaki kukufa depression. Mimi.
Haya, mliochanga halo. Mliochanga halo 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 halo. Geoffrey amesema yeye ni mtoto wa 2000, anataka kuenjoy. Anataka kuenjoy maisha yake. Sasa basi, na wazazi wake nani ananitukana tena nyoko? Nyoko tena. Ngoja ni kublock. Nyoko tena. Hiyo nyoko inatoka wapi? Umesikia kuna mtu anatukanana hapa? Ah, nimesahau ku screenshot. Haya. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mtoto wa 2000 amesema msimpatie stress, anataka kuenjoy maisha yake. Oh, ametusi Geoffrey. Yo, I'm so sorry. Nimemblock. Ah, sio mimi. Ni mimi amenitusi au mbona ameandika nyoko tu? Sasa angesema nyoko Geoffrey au nyoko nani? Sasa angalia. Ngoja tumtafute. Si unaona sasa? Mkiandika sentesi, malizia sentesi inaenda kwa nani? Sasa unatuma sentesi haieleweki, haina haieleweki inaenda wapi? Angalia namna alikuwa anaitwa nani? Mungu wangu. Hizi ni gani sasa? Hizi ni gani? Nitamjuaje sasa? Si wewe haki. I don't know. Imagine sio kumute, nimemblock yani. Najua kwa hapo na sudo yani, Mungu wangu. I'm so sorry. But make sure ukiandika kitu unakiandika jirani, mimi sipendi yani. Unaandika sentensi inaisha. Sasa angalia yani. Ngoja. Alikuwa anaitwa nani? Simkumbuki jina. Nina. Anaitwa Nina. Okay. Ngoja. Ngoja. Anaitwa Nina. Ngoja ni ngoja. So sijafanya poa. But yeye mwenyewe ndo amekosea. Sasa ukitaka unblock unafanyaje? Unaingia huko. Sasa huko inaniletea moderators. Chuli, Chuli, hebu nitafutie huyo mtu. Najua hiyo nani unayo. Nitafutie hiyo, nitafutie huyo mtu anaitwa Nina. Tayari hiyo nani unayo. Nitafutie huyo mtu anaitwa Nina. Nina au Lina? Ipo, ipo. Chuli au nani au la nani au la Tasanta, nitafutieni huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa Lina au Nina. Nitafutieni please. Nimempeleka Shakahola from nowhere yani. Ni Lina sio Nina. Oh, Lina. Okay, thank you. Nitafutie. Nitafutieni ambao una uwezo wa kutafuta yani. Usianiblock mtu mwingine sababu inanionyesha hapa juu. Amejisikia ameongea na hasira nikasikia nyoko nikasema wa ni nini inaendelea? Anyway, ngoja tusikie. Hey. Huyu ni nani? Majirani, follow Prince Mwitipi eh. Follow Prince Mwitipi eh. Hello Joy. Amekuja kumute. Shuka. Shuka. Leo sichikai sana. Majirani Tapuru. Tap tap the screen guys. Tufike twende nalo majirani Tapuru. Oh, huyu amekaa kwenye kiti poa waka waka. Mrembo. Hello Lydia. Lydia. Kwa hiyo umekuja Lydia, umekuja kutuonyesha kwamba umeenda studio kupiga picha kwenye pink na white, si ndio?
Ulikuwa umelala.
Ah, huyu ni bwanake tena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.